Kwa sasa basi, mpendwa msikilizaji, kama vile ndivyokuahidi, nilikuahidi kwamba kwa leo nitakuwa hapa ndani ya studio na wageni, na tayari mmoja ashafika ili tupate kwenda moja kwa moja, na nashukuru Mungu kwamba si mwingine bali ni mmoja ambaye nilikujuza hapo jana kwenye mtandao. Ukikumbuka vizuri, nilikujuza kwamba alianza kazi ya umishonari akiwa na umri wa miaka 19. Kumbuka amekuwa katika huduma hii ya kuhubiri Injili kwa muda wa miaka 58. Kuhubiri tu, kutandika Injili, kwenda kote kokote. Na kando na hayo yote, ukimwona ametulia, huwezi jua kwamba kuna mengi aliyoyapitia ambayo kidogo wakati mwingine labda angalikuwa labda mimi ama wewe ambao labda hatuna mwito huo, na kuambia tungeinua mikono tuseme wacha ikae. Lakini tunashukuru Mungu kwamba amemlinda, amemhifadhi. Ni mtu ambaye amepanda makanisa mengi, ni mtu ambaye amehubiria wengi wakaokoka, ni mtu ambaye ameombea wengi wakapona. Wow, niseme nini? Ana familia, ana watoto, ana wajukuu. Wacha nisiendelee zaidi. Si mwingine bali ni Archbishop Arthur Kitonga ndani ya studio. Karibu sana Archbishop, habari ya leo?
Asante.
Naam.
Yeah.
Unajua watu wamezoea tu kusikiza kwa kipindi cha Lipo Tumaini kila Jumamosi.
Yeah.
Leo basi uko live ndani ya studio.
Amen.
Habari ya huduma kwa ujumla?
Huduma unaendelea wakati huu ambaye ni kama wakati wa mwisho. Tumeona mkono wa Bwana ukifanya kazi na tunashukuru kwa sababu Mungu ni mwema katika wakati huu, na nataka msikilizaji mahali popote alipo tuweze kumuonyesha na asikie vile anaweza kubarikiwa ikiwa ataendelea kusikia sauti ya Bwana.
Naam.
Haijali ni wa miaka ngapi, ni mzee au ni kijana, kitu kile kina maana ni kuwa na ushauri wa kusikiza sauti ya Mungu kwa kazi yote ile unafanya. Na ukisikia sauti ya Bwana, Mungu atakuongoza hata ukiwa jangwani kama Musa, Bwana atakuinua kwa kila njia yote. Wakati kama huu wa coronavirus ambaye inatikisa watu wengi, naeleza watu wote waweze kusikia sauti ya Bwana, na hii corona, pepo ya corona haitakuwa karibu na wao.
Naam.
Mungu atawabariki.
Amen.
Yeah.
Amen. Pengine labda kwa msikilizaji ambaye najua tungependa kujua, naona kuna mmoja anasema wasikilizaji pia wapo kwa sana, wanakungojea, walikuwa wanangojea kama vile Penina Mwende, naona tayari ashasema hapo kwa sana. Na pengine labda kwa yule ambaye haelewi kumhusu labda Bishop Kitonga, labda ulijua lini, miaka ipi kwamba utakuwa labda mhubiri? Ukizaliwa ukiwa miaka 5 hivi ulikuwa unajua utakuwa pastor, utakuwa bishop, utakuwa
Kwa neema ya Bwana nikiwa miaka 12 ndio nilianza kujua kwamba Bwana ameniita, na nikiwa miaka 12 kuna correspondence wa AIC walikuwa wanafundisha watu kutoka Mlango kule Kitui. Nikaanza kusoma Biblia kupitia Mlango, hiyo correspondence ilikuwa ya Kitui Mlango.
Ile Mlango Bible College. Aha.
Na nikajifunza kule zamani kabisa.
Na miaka 12. Okay.
Na Mungu akaanza sasa hapo hapo, Mungu akatumia mama yangu, naye wakati aliona nampenda Mungu akaninunulia Biblia wakati huu nikiwa miaka 12, 1957.
Na sasa yeye mwenyewe alikuwa ameokoka ama?
Mama yangu amekuwa ni wa ACK, lakini alikuwa ameokoka kabisa na alikuwa anabeba msalaba usiku na mchana.
Wow.
Tulimzika mwaka huu Januari, akiwa miaka 99, lakini mama niko vile nilivyo kwa sababu ya mama yangu.
Oh, Mama uchangia pa.
Amekuwa wamama wanachangia vizuri kwa maisha ya watoto, ikiwa watapenda watoto wao na kuwaweza kuwaweka katika neno la Bwana, watoto watakuwa wakiwa wanamcha Mwenyezi Mungu. Ya mama wangu ndio amenifanya niwe vile nilivyo.
Naam. Kwa hivyo kumaanisha kwamba ukiwa na miaka 12, maana leo ni kwa yule ambaye hajui ni birthday yako. By the way, happy birthday Archbishop.
Asante. Ya leo ni birthday yangu, nilizaliwa 21st May 1945.
Wow. Kwa hivyo wow, nashukuru Mungu kwa ajili ya safari hiyo 1945. Kwa wale ambao basi walikuwa wanasema hao ni wazee na walizaliwa 1980, waache mchezo. Waache mchezo. Naam, pengine labda katika swala hili la huduma, sasa ukaanza huduma kamili lini?
Huduma kamili nikiwa katika Kaskeu Primary School. Huko nilikuwa hata walimu wetu wote walikuwa wanasema pastor iko wapi? Ikiwa watoto wako na shida nilikuwa natumwa kwa watoto.
Ni uko primo?
Nikiwa primary.
Haya.
Na nikaendelea sasa, nikaweza kufikia mwaka wa 59.
Nikaenda kwa ACK Mutwembo nikabatizwa.
Mhm.
Nianza na AIC mbali sana.
Yes.
Nikabatisiwa huko, na wakati nibatizwa ndio sasa niliendelea na personal evangelism, nikikutana na vijana, wasichana, na waambie wasikubali kutereza kwa imani yao mtu kuingia katika dhambi, iwe ni dhambi ya aina gani.
Yes. Mhm.
Hakuna dhambi kubwa au ndogo.
Mhm.
Dhambi yoyote ni mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti.
Kwa hivyo ukifanya dhambi yoyote ujue roho amekuondokea, ametoka ndani yako, umebakia na roho ya mauti ndani ya maisha yako.
Ehe. Ehe.
Na ndiyo sababu neno hiyo nikisoma mshahara wa dhambi ni mauti, ninaona ni vizuri kila mtu ajue dhambi ni dhambi.
Mhm. Naam.
Hata hiyo ni ya kusengenya, iwe ni usherati, iwe ni kunywa pombe, dhambi yote ni dhambi, hakuna kubwa na ndogo.
Ni dhambi. Mhm. Wow.
Kwa sababu yote inaleta roho ya mauti kukaa ndani ya maisha yako. Na hiyo nilikataa in capital letters ikiwa mchanga sana.
Mhm. Mhm. Yes.
Mambo ya pombe siyakunywa, mambo ya sigara siyaonja, mambo hii ya usherati hapa na pale siyafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa nabeba msalaba kutoka nikiwa kijana mdogo.
Yes. Wow, kama uliokuwa ukiwa kijana mdogo, tunashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Na pengine labda maana naona ni kama uliokoka wakati hata Kenya ilikuwa haijapata independence. Ni miaka 50 huko.
Ya 50 ya.
Pengine labda utofauti wa nyakati hizo, maana leo ni Thursday, tuangalia kule nyuma kujua utofauti wa nyakati zile mlikokuwa mnatumikia Mungu na nyakati za sasa. Sijui kuna utofauti ilikuwaje?
Kuna utofauti mkubwa sana kwa sababu nyakati hizo tulikuwa hakuna television na redio ilikuwako, na baada kwa muda fulani siwezi kukumbuka television ilikuwa wakati gani.
Mhm. Ehe. Mhm. Ehe.
Na tena hii mambo ya mobile
Ehe. Simu za mobile hizi, rununu, naam.
hii ilikuwa hakuna.
Ehe.
Kwa hivyo sasa ukikwambia siku hizo ukitaka kuongea na mtu ulikuwa hata unaenda unatembea mbali uende ufike kituo mahali unaweza kutafutiwa njia ya kuongea na mtu naye awe mahali fulani, si wewe katika porini ndio aanze kuongea na watu.
Ehe.
Lakini siku hizi hata ukiwa msituni, halo, huko mzima, hata ukiwa wapi, hata ukiwa unalala.
Ehe. Hata kama umelala.
Kwa hiyo siku hizo hatukuwa na mobile, na mambo yale inaendelea ambayo ni ya siku za mwisho.
Mhm. Mhm.
Yesu alisema hekima ya watu itaongezeka, na hiyo imetimia wakati wetu, kwa sababu hekima imeongezeka, mobile zimekuja, television zimekuja, mambo mengine ya internet, hii mtandao.
Mhm. Naam. Mhm, mtandao. Yes.
Siku hizo hakukuwa mtandao.
Ehe.
Siku hiyo ilikuwa kila kitu yote tunafanya tu kwa vile ilivyo, vile unatumia mikono yako hapa na pale, na vitu vingine havikuwako.
Mhm. Mhm.
Na hata nilikuwa naona tunatoka village tunaenda in our town kule Kasikeu mahali nizaliwa, kila saa 6 kwenda kusikiza radio tukiwa wengi, radio ya mtu mmoja tu mahali fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini siku hizi kila mtu iko na radio, unaweza kutumia hata mobile yako kusikia news.
Mhm.
Kwa hivyo hii ni siku ambazo mambo yale Yesu alisema itatendeka kabla hajarudi, imetendeka almost 100%.
Yes. Mhm. Kwa hivyo basi kuna utofauti mkubwa.
Kuna utofauti mkubwa.
Naam. Na pengine labda katika huduma nilipata kusikia kuna wakati ulitoka ukaanza kazi ya umishonari ukiwa katika umri, nafikiri ndio ulikuwa umepata tu ID.
Ya.
Sijui kama ID zilikuwepo nyakati hizo kwa
ID zilikuwako, lakini haikuwa ikipewa kila mtu.
Ehe. Mhm.
Ulikuwa unafika kiwango fulani ndio unaenda unachunguzwa na unaenda kwa chief unapewa ID.
Mhm.
Ilikuwa inapeanwa.
Mhm. Au kwa hivyo basi umri wa miaka kama 19 hivi ndio ulianza kazi ya umishonari.
Ya, ndio nianza umissionary.
Tueleze labda ilikuwaje, ukaenda wapi na wapi?
Nilitoka nyumbani nikasikia Bwana ananiita, nikaambia mama yangu na nikamuita Mwaitu kwa Kikamba, nikamwambia mama, ninasikia Bwana akiniita nikahubiri Injili Nairobi.
Mhm.
That was 1960s hapo, 61, 60, 61, 62 hapo.
Mhm.
Na ndio mama akaniambia endelea mtoto wangu.
Mhm.
Nikaambia daddy, akaniambia you are too young kupreach.
Kaona wewe ni mtoto.
Kwa hivyo nikasikia sauti ya mama.
Ehe.
Basi sikuwa na njia yoyote kutoka Sultani kufika hapa Nairobi.
Mhm.
Nilikuja na miguu, sikuwa na pesa ya kuja hapa Nairobi.
Sultan Hamud. Hizo ni kilomita nzuri.
Ni kilomita zaidi ya 100 na kitu.
Ehe.
Tulitoka huku na kijana mwingine late ambaye tulikuwa, alikuwa rafiki yangu, tukafika hapa na nikapanga nije kwa mayango ambaye alikuwa anafanya kwa House of Maji, nikajua atanikaribisha.
Yes. Mhm.
Ili akinikaribisha naweza kukaa kwake na nianze kujipanga vile taanza kuhubiri katika street hapa Nairobi.
Ehe.
Na wakanienda nikamfikia kwake saa za jioni, tulifika usiku sana. Akaniambia, huku niambia unakuja, na nilikuwa na mgeni mwingine, kwa hivyo njoo kesho.
Yani ulitembea kuanzia, ulitoka nyumbani mapema asubuhi.
Saa 11 hivi nikaja kufika huko kama late around in the evening, tulikuwa naenda tu pole pole.
Ehe, maana kwa sababu maana hapo ni pahali ambapo ukitembea na gari likikimbia kwa mwendo wa haraka wanasema utachukua karibia saa 2 na ni kilomita 110.8. Kwa hivyo kilomita karibia 111.
Ya.
He? Okay.
Wakati nilifika hapa siku yangu ya kwanza sikuwa na mahali pa kulala, kwa hivyo nilienda nikalala kwa choo mpaka asubuhi.
Mhm. Mhm.
Wakati nilipolala kwa choo, mayango nikamwendea very early in the morning, nikamwambia ango, sasa nimerudi tena.
Mhm.
Akaniambia umelala wapi? Ulikaribisha marafiki yako hapa? Nikamwambia hapana, nilala pale kwa choo.
Haya.
Ai, akashangaa akaniambia okay, karibu karibu, ingia hapa. Siku hiyo hiyo
Na hizo kitembea ulikuwa umekula chochote kwa njia?
tulikuwa na kitu kidogo, tulikuwa naenda tunakula mahindi ya kununua barabarani, lakini sikuwa na pesa ya kutosha.
Ehe. Mhm, mhm.
Tulikuwa nanunua kwanza ni marafiki zangu wale, tulikuwa na vijana wawili tunatembea.
Ehe.
Lakini wakati nifika hapa nikakuta street meeting inaendelea, na nikaenda kwa hiyo mkutano nikatoa ushuhuda, watu wakashangaa.
Mhm. Mhm.
Wakaniwaambia mimi ni mtoto wa ACK na nilibatisiwa kwa AIC.
Mhm.
Basi ndio niliingia kanisa inaitwa PEFA, Pentecostal Evangelism Fellowship of Africa, pale Gikomba.
Ehe. Mhm.
Wakati nifika Gikomba hapo ndio wakanikaribisha, na hata wakaniambia nitoka kwa kanisa hii na hii, mzee mmoja mzungu akaniongoza, Paul Johansson, akaniongoza kwa maombi na akaniombea.
Mhm. Mhm.
That was, I can remember very well, 1962.
Mhm. Yes.
Na 1963 December, tukielekea December hapo ndio sasa nilisikia wito wa kuenda kama missionary, join my uncle kule Uganda as a missionary huko.
Mhm. Yes.
Na sasa nikaenda nikasaidiwa na my auntie. It was a long story.
Mhm. Mhm. Na saizi ulikuwa bado hujaoa bado?
Na nilikuwa mbali sana na kuoa, mbali sana kuoa.
Ehe. Naam.
Na nikaingia kwa ngari hapa Nairobi.
Ehe.
Nikaingia kwa neema ya Bwana. Mzee mmoja aliona kijana huyu ni mhubiri na akanikatia tiketi ya business class.
Wow. Hivyo tu na humjui.
Na nitoka hapa nilikuwa na shilingi kama 2 hivi.
Shilingi 2 wakati huo. Eh.
Kwa hivyo tukiwa katika business class nilikuwa mimi naenda gari kisimama ile nunua nini na maandazi na banana, ndio nilikuwa nikienda kula.
Mm. Mhm.
Kufika Kampala ndio tuende kwa train ya kutupeleka Kasese.
Mhm.
Nilikuwa tu sina chochote, lakini nikamwamini Mungu.
Mhm.
Kufika huku Kasese nilikuwa naenda Mayango, alikuwa wapi? Alikuwa Fort Portal Uganda.
Mhm. Yes.
Nilikuwa namtumia message akaniambia ananingojea.
Ehe.
Nikaenda nilikuwa nafika karibu, nikafika hapo tukatoka saa, ilikuwa kama saa ngapi? Kama saa 8 hivi.
Ehe.
Ai, nikagunda ya kwamba hakuna nini, si nilikuwa na pesa.
Mhm.
Na sasa kule makwenda lazima niwe na shilingi 5.
Ehe.
Nilitoa nguo kidogo nilikuwa nazo nikaanza kuuza barabarani, na nikapata mtu mmoja akanunua moja shilingi hizo 5. Nikapata fare ya kuenda Fort Portal.
Ukauza nguo ambayo ulikuwa umeenda moja wapo nguo yako.
Ile nilikuwa nazo.
Ehe.
Basi nikaenda Fort Portal, ilikuwa kama 2-3 hours I think, something like that.
Mhm. Mhm.
Basi kufika Fort Portal, kijana jamaa yule alikuwa anatumwa hiyo kunichukua, akaja akaningoja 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 akaenda.
Akachoka maana hakuna simu, hamjui yako wapi. Ehe.
Nilienda kulala kwa bus park nikingoja, na kwa bahati asubuhi akarudi akaja akanikuta, na nikaanza missionary huko.
Mhm.
Ni story mrefu kabisa, kwa sababu wakati nifika huko nilipeleka kwa refugees kutoka Rwanda,
Wow. Mhm.
mahali walikuwa ndio nilianza kuhubiria Injili.
Naam.
Na pengine kuna habari ukisoma historia yako kwamba ulifika mahali ukafurushwa kule. What happened? Ukachujwa kule Uganda wakakurudisha Kenya.
Hiyo ilikuwa nimekaa karibu miaka 10.
Aha.
Nilitoka huko Kamwenge, yaani huko Fort Portal nikaenda Kamwenge.
Mhm. Yes.
Wakati nienda Kamwenge huko katika area hiyo nikaenda nikakaa huko na nikakuja Kampala Bible College, nikaendelea na kuendesha huko nikifundisha wanafunzi kwa sababu nilikuwa nimeenda Bible School, nilikuwa sasa naweza kufundisha watu neno la Mungu, na nilikuwa trustee katika hiyo Bible School, na nikaendelea na kufundisha neno, na niko kwa nilikuwa nimetoka sasa kule kwa refugee, nilikuwa natoka nikaenda Kampala.
Mhm. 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 Yes.
Kampala ilikuwa ndio capital, hata sasa ndio capital ya Uganda.
Mhm. Uganda, naam.
Na nikakaa hapo miaka kama 9 hivi.
Mhm.
Mwaka wa 10 ndio Idi Amin aliingia.
Yes. Mhm.
Na Idi Amin akizungumza mahali akachukua Biblia hivi akatupa, akasema hii ni kitu ya waste time.
Hivyo.
Biblia akatupa.
Mhm.
Haya. Sasa nikaanza kushangaa.
Yes.
Akaita wakati mmoja akatuita wahubiri wote, akasema anataka kuja kuongea na sisi.
Mhm.
Hapo ndio sasa nienda kuona Idi Amin bila kujua ninafukuzwa.
Ehe.
Haya, nikaenda nikaona Idi Amin na tukaenda wakafanya mipango mbaya, wakaua Anglican Archbishop kwa sababu tulikuwa inaitwa makanisa yote.
Ehe.
Akifika mahali aliuawa. Hiyo ilitangazwa kote duniani.
Naam.
Na watu wale wengine tukafika, akufurahi kwa sababu tulikuwa hatuna kola, na alikuwa anapanga tuende na kola ndio tujulikane, tumalizwe kabla hatujafika ofisini kwake.
Mhm.
Basi
Oh, so nyinyi mlijua ama mlikuwa mnaenda tu kumuona? Mlijua ana mpango wote?
sisi hatukujua tulikuwa naenda, kumbe ana mpango wa kutumaliza.
Aha.
Na wakati tulifika huko, that was 1973, Idi Amin akatupatia 6 hours ku leave the country.
Mhm. 6 hours.
Na missionaries wote weupe na weusi, watu wale wasio wa nchi hii, wamepewa 6 hours kutoka.
Mhm. Oh, juu sasa hakujua ni nani, na wale ambao walikuwa wamevaa kola waliuawa? Eh.
Ni mmoja tu yule alikuwa anavaa kola wakati huo.
Ehe.
Tuliambiwa hakufika, aliuawa.
Aha. Oh.
Na tukaenda sasa, tukaanza kuhama usiku huo.
Mhm.
Tulihama, my wife alikuwa hapo na huyo mtoto anaimbanga anaitwa Vicky, ndio alikuwa amezaliwa mtoto wetu wa kwanza.
No. Ehe. Amejulikana sana kama Vicky Kitonga. Yes.
Alizaliwa Uganda.
Aha.
Na sasa tukaanza kujipanga, mami akakimbia na hiyo mtoto, na mimi nikaanza kusaidia missionaries kwa sababu tulikuwa na vitu vingi tu, katika Bible school, na nilikuwa na kanisa Nakawa, nilikuwa na kanisa huko, nimeanzilisha kanisa huko, na tukaanza mambo mengine mazito ya kurudi Kenya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi that was 1973.
Mhm.
After that was just after 10 years nikarudi Kenya.
Yes.
Na ndio nilikuja sasa nikaanza huduma Redeemed Gospel Church Mathare Valley.
Mhm. Wow. Pale Mathare. Ehe.
1974.
Wow.
Yeah.
Na sasa ulianza from scratch.
From zero.
Na wakati huo ukianza huduma pale Mathare, kulikuwa na makanisa mengi wakati huo ama kama sasa hivi ama?
Sikuwa nilikuja wakati nifika hapa, kwanza nilikuwa niliingiana na PEFA, nikawa viongozi wale walikuwa hapo wakati huo hawakunitambua.
Mhm. Ehe. Mhm.
Kwa hivyo kwanza nikakaa hivi kidogo kidogo, na baadaye wakati nienda Mathare na nikakaribisha ni watu Nduluru, alikuwa kansela, akanikaribisha kwa mahali kwa shule fulani nianze kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nikaanza na nikaenda kuandikisha ministry yangu.
Mhm.
Na wakati nienda kuandikisha Redeemed, niliita Redeemed, si Gospel, nilikuwa nasema Redeemed Evangelistic Church Ministry.
Yes.
Nilikuwa nataka kufanya uinjilisti.
Ehe.
Sasa nikaenda nikaanza kufanya uinjilisti kwa maskini huko.
Mhm.
Na watu wa kwanza wale waliingia katika kanisa langu walikuwa watu 7.
Watu 7.
Na tukaanza vizuri.
Ehe. Wow.
Mshahara yangu hapo nafikiri nilikuwa napewa shilingi 200 kila mwezi.
Mhm.
Kwa sababu hakukuwa pesa.
Mhm.
Mama ndio alikuja akabahatika wakati uzao tuko na tunajaribu kufanya njia tujue tutafanyaje na tuendelea kazi namna gani.
Ehe. Mhm.
Kwa neema ya Bwana
Mhm.
mama aliweza kupata kazi kwa World Vision.
Mhm.
Na World Vision wakajua kazi ile nafanya Mathare Valley.
Mhm.
Wakaanza kutusaidia kusaidia maskini.
Mhm.
Na walitusaidia hata wakati huko na project ile tunaendesha huko ambayo tulianza na wao na NGOs wengi, wakati walijua sisi tunahusika na kusaidia maskini.
Mhm.
Tukaanza huko Mathare Valley, tukateremka Korogocho, hata leo kazi ya huko inaendelea mzuri.
Mhm.
Hapo Huruma ndio headquarters.
Mhm.
Tumejenga kanisa ambaye ibada moja ikijaa watu ni 12,500 mpaka leo.
Wow.
Na tunakuanga na maibada tatu ambaye ile kubwa ndio inajaa kabisa, ile ingine inakuwa na kiasi.
Mhm. Mhm.
Na tumeona Mungu akifanya kazi. Lakini yangu ile nimekuwa nikizungumza hata hapa Biblia husema kwa vijana na kwa watu wote wale wananisikiza, ni ukikaa katika hali ya utakatifu Mungu atakufungulia milango.
Mhm. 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 Naam.
Lakini ukikaa kwa njia ya kutembea kwa njia isiyo na maana, yaani kufuata mambo ya dunia hii, unaweza kuharibu maisha yako kwa haraka sana.
Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo kila mahali nimetoka Mathare Valley, nikatoka Huruma na nikaenda nchi nyingi sana kuhubiri Injili.
Naam. Mhm. Yes.
Na nimeenda Afrika, nimeenda almost 40 countries na nimeona Bwana akinisaidia.
Mhm. Yes.
Nimeordain watu wengi weupe, weusi, hata nchi za Waarabu kama Indonesia na Hong Kong nilikuwa huko, na Malaysia, kuordain watumishi na conference kubwa.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Nimeona Mungu akifanya kazi kubwa.
Mhm.
Na hata kuna wakati mwingine niliitwa with the largest church in the world in Korea, ambaye nilienda huku kufanya kazi ya Bwana.
Mhm. Naam.
Wakati walisikia kazi ya Mathare Valley vile inaendelea, na wengine walikuwa wanasikia nikihubiri kwa redio, Mungu akafungua njia hizo na nikaona kazi ya Bwana ikiendelea vizuri.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa hivyo leo nikisherehekea my birthday ya 75, nashukuru Bwana kwa sababu ya kushika neno lake.
75 years. Mhm. Mhm.
Nimeona amani yake, nikaona mwongozo wake, nikaona akinifungulia milango, na nimekutana na mapresident wengi duniani.
Wow. Mhm.
Na wote wale nilienda kuwaombea, hata Mandela nilienda kumwombea South Africa, nakumbuka akanikaribisha kwake nyumbani, akaniambia amesikia nikihubiri huko na akatumana niende kamuombee.
Mhm. Mhm.
Zimbabwe nikawa huko, sehemu mbalimbali za Afrika nimeenda huko, na of late tulikuwa Zambia tukihubiri injili huko.
Mhm. Mhm.
Katika Association of Evangelicals in Africa tumeenda nchi nyingi tu, katika nchi almost 40 countries in Africa, na tumeona Bwana akifanya kazi.
Mhm.
Na kitu kimoja napendanga kuambia wasikilizaji, mambo haya mnaona coronavirus na whatever, mambo yale mnayaona sasa yanaendelea.
Mhm. Mhm.
Yesu alisema, na mkiona mambo haya ikiendelea na kutendeka, angalieni juu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia.
Mhm. Mhm.
Hii si wakati wa mchezo mchezo na kusikia mambo furaha furaha tu, ni wakati wa kufikiria hiyo maisha yako. Ulikuja siku moja hapa duniani na siku moja utatoka, upende na ukatae.
Mhm.
Kuna siku ulikuja na kuna siku utatoka.
Naam.
Na ukuja na mtu, ulikuja peke yako na utaenda peke yako.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo ni kitu kizuri kila mtu kufikiria hiyo ya maisha yake, na watu kuacha mchezo mchezo wa dhambi, kwa sababu dhambi imekuwa kama karata tu, ni kitu ya mchezo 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 mchezo, watu wanatenda vitu ya hiyo ni vitu ambaye iliangamiza Sodoma na Gomora, ikaangamiza watu siku za Noa.
Naam. Fanya tu leo kawaida, inakuwa kawaida. Mhm.
Lakini Noa kwa sababu alikuwa mtakatifu, Bwana akamuokoa. Watu wale wengine wote wakaangamia. What about Sodoma na Gomora? Ilikuwa vivyo hivyo. Wale watakatifu Bwana akawaokoa, lakini wale wengine wote wakaangamia.
Kangamia. Mhm.
Tuko wakati huu ambaye unaitwa wakati wa grace, yani wakati wa neema. Wakati wa neema, Yesu alisema, njooni kwangu nyinyi nyote wale mnasumbuka na mnalemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na msikilizaji, mahali uliko, unataka usikie sauti hiyo, Wacha tu sauti ya Kitonga au mtu mwingine, sikia kwa saa hii sauti ya Yesu akisema, njooni kwangu nyinyi nyote wale mnasumbuka. Ikiwa wewe ni mmoja katika wale wanasumbuliwa ni dhambi ya mawazo, ya tabia mbovu, Yesu anakuita.
Mhm.
Na ikiwa Yesu anakuita, anakuita ili aokoe maisha yako kabla yule muovu shetani kukuangamiza.
Mhm. Naam.
Yule muovu anakuja kuangamiza na kuua. Yesu alikuja tuwe na uzima, na tuwe na uzima tele.
Mhm. Yes. Asante. Bila shaka natumai basi unapata hayo mpendo msikilizaji, tunapozidi pale kwa pamoja nikiwa na Archbishop mwenyewe, na pengine labda tunapoendelea pale kama una swali feel free kutuma pale kwenye SMS, itakuwa basi tunasemezana, tutakuwa tunasemezana zaidi. Lakini kidogo tu kabla tupate kuendelea zaidi, nikawa nakumbuka maana katika safari hii yote Archbishop, unapata kwamba kuna challenges ambazo umepitia. Maana sasa hivi kuna watu ambao twazaliwa tu na nataka nikianza huduma leo kanisa imejaa, niko na kanisa kubwa kama yako kesho, you know? Na nimeanza leo. Pengine challenges ambazo umepitia katika kazi hii ya huduma.
Challenges ni nyingi.
Ehe.
Unajua kila kitu yote siku hizi lazima uwe na pesa.
Mhm.
Na ikiwa huna pesa huwezi kujenga kanisa.
Kweli.
Na kwa hivyo tena kitu kile kibaya ni kuweka pesa mbele. Kitu kile unataka ni utembee kwa kutarajia Mungu akuletee miujiza.
Mhm. Mhm.
Mimi wakati nilienda Mathare Valley, tulianza katika school ya, shule ya kawaida hii watu wa kusomesha.
Mhm. Watoto wakisoma Sunday mnaenda pale ibada.
Ukienda hapo sasa hata kuna ngorowe inaendelea na kujengwa ya kusaidia maskini hapo. Na kuna kanisa mzuri sana.
Mhm. Yes.
Na kwa hivyo changamoto ni nyingi kwa sababu ni wakati wa mwisho na watu wengi wanakuwa kama sasa wakati huu makanisa imefungwa, wahubiri wako na njaa, hawana chakula.
Mm. Mhm. Washirika wamenyamaza.
Sadaka ndio chakula yao.
Ehe.
Na washirika hakuna njia, si kila mtu anajua kutuma pesa kwa M-Pesa au whatever.
Mhm.
Kwa hiyo wahubiri wengi wanataabika sana.
Mhm.
Kwa sababu sadaka hata kule mbeleni sadaka ilikuwa ya manabii wa Mungu ndio alikuwa anaweza kuitumia.
Mhm. Ndio.
Na kwa hivyo kuna shida, na nilipitia kwa shida za aina hiyo kama zile wahubiri wako. Kwa sababu ukihubiri katika slums utarajii sadaka uletewe, unaletewa kitu kidogo, kitu kidogo.
Mhm. Mhm. Yes.
Kwa hivyo nilikuwa namwamini Mungu anifungulie milango, sikuwa naweka imani yangu kwa kile napewa ni watu.
Mhm.
Na nikaona Bwana, ukiendelea na kuomba Mungu na uweke Mungu mbele, utaona Bwana anakufungulia milango.
Mhm. Mhm.
Hiyo ilikuwa shida moja, lakini tumejaribu kuamini Bwana na tukaona Bwana akitusaidia njia ya kujenga makanisa makubwa.
Mhm.
Karibu kaunti zote tuna kanisa ya Redeemed kila mahali pote, na tumeona Mungu akifanya kazi.
Naam. Naam. Na pengine labda ushauri wako kwa wale ambao ni wachungaji wachanga, wahuduma ambao basi ndio pale ndio wanachipuka sasa, ambao basi wanapitia mambo, wengine wana give up. Nilisikia mmoja alifungua kanisa, kafika mahali mambo yakamlemea, akaambia watu chukueni sadaka yenu mwende, mimi nimechoka na hii huduma. Akaenda akaacha. Ni mmoja, ngaje baadaye Mungu alimsaidia tu akarudi akaendelea. Sasa hizi ni mchungaji anaendelea. Kwa wachungaji ambao ni wachanga, labda himizo lako tu kwao.
Yesu akasema, afumiliaye mpaka mwisho ataokoka. No matter what, hata mambo yakiwa mazito namna gani, mtumishi wa Mungu mahali wewe ulipo, na kuomba uvumilie, na ukivumilia Mungu atafungua njia kwako jangwani na atakubariki ubarikiwe.
Mhm. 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 Mhm.
Musa alikuwa mbele yetu na Musa akavumilia.
Yes. Mhm.
Joshua alikuwa mbele yetu, walivumilia.
Mhm.
Na kwa sababu ya kuvumilia kwao, Mungu akaendelea na kufanya nini?
Mhm. Ndio.
Kwa kuwabariki. Na kwa hivyo tukiwa katika wakati utuko, ni wakati wa kuvumilia, hata mambo yakiwa mazito namna gani. Unaanza saa nyingine kukosa chakula, hata saa hii kuna wahubiri wanalala bila chakula, kwa sababu makanisa sasa yamefungwa karibu miezi miwili, miezi miwili au mitatu,
Yes. Mhm. Ndio, nakaribia karibia tatu. Naam.
inakaribia tatu.
Naam.
Na sasa wanakuwa wanategemea income yao ilikuwa ni hapo kanisani, sadaka na fungu la 10.
Mhm. Kanisani. Mhm.
Na that's where we rely upon all the servants of God.
Yes.
Na sasa inakuwa mambo ni mazito, lakini waendelee na kumwamini Mungu, kwa sababu nimeomba na Bwana amenionyesha hii.
Mhm.
Tukiomba zote na kanisa iombe kabisa na tusimame pamoja na government of the day, Bwana atafanya muujiza katika nchi ya Kenya. Corona itakwisha.
Naam.
Na makanisa itakuja kufunguliwa.
Mhm.
Na mimi naamini hata wakati huu Bwana anaweza kuzungumza na viongozi, makanisa ingine kafunguliwa ili watu waende kuomba wakiwa katika tembo ya Mungu, mahali Bwana ilijengwa ili watu waende kuabudia huko, na Mungu anaweza kuwafanyia miujiza.
Naam. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Na Bwana, mimi naamini ya kwamba Bwana anapenda nchi ya Kenya, Bwana anapenda nchi ya East Africa.
Mhm. Mhm.
Kitu kile kinafaa ni kuvumilia kwa utakatifu, kuvumilia tukisaidia wale tunaweza kusaidia, na Bwana atatufungulia njia, hata tusahau.
Yes. Mhm. Naam. Kwa hivyo basi, na kwa wale ambao of course katika nyakati za sasa, nafikiria si kama nyakati zile ambapo tumeona wale manabii wa uongo, wachungaji ambao wanahubiri neno ambalo wana twist likapate kuwa suit. Sijui labda una ujumbe upi kwa hao?
Yesu alisema, akasema, na huo wakati wa mwisho manabii ya uongo watatokea, na watakuwa hata wengine wanajiita Yesu.
Mhm. Yes. Mm.
Wengine wanaweza kuita watu
Kama Bariona.
manabii ya uongo wako.
Ehe.
Na hata wakifanya nini, wao wanastahili wabadilishe karakta yao, ikiwa si hivyo the judgment is round the corner.
Mhm.
Tuko na manabii wengi wa uongo, kama wale wanauza mafuta.
Mhm. Yes.
Yesu hakuna mahali alituma wanafunzi wake waende kuuza mafuta.
Mhm.
Unaweza kupaka watu mafuta ikiwa ni wagonjwa. Yesu alikuwa anatuma watu wapake mafuta wale wagonjwa na wanapona.
Mhm.
Au unaweza kuenda kufungua nyumba na ukamwaga mafuta hapo, kufuatana vile ilikuwa kule kuko mbeleni.
Mhm.
Lakini mambo ya hata wengine wanaambia watu wakunywe mafuta.
Unakunywa.
Kitu chochote hii manabii, kwa sababu wanasema ukifanya hivyo unaenda kupokea pesa, unaenda kupokea pesa mingi, hata utakuwa bilionea.
Mhm. Ai.
Wanaombea watu wawe mabilionea, na watu wengi wale wanatoa pesa ndio waombe wao mabilionea, kwa sababu ya njia hiyo ya kutatanisha, wanajiingiza ndani ya shida.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Kuna manabii wa uongo ni wengi, na si Kenya peke yake, worldwide.
Yes. Yes. All over. Nenda Nigeria, South Africa.
Nimekuwa Nigeria nikawakuta huko wengi, Ghana niwakuta huko wengi, nchi nyingi za Afrika, hata South Africa manabii ya uongo wanajaa huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya, nchi zote za Afrika kuna manabii yao wa uongo, lakini hata wakiwa wengi, lakini tuko na watumishi wa Mungu wa kweli ambayo wanahubiri injili ya kweli.
Aha. Tena wengi.
Wanabii wa uongo waendelee, lakini watumishi wa Mungu wako ambayo wanahubiri injili ya kweli na wanabeba msalaba mpaka mwisho na wanavumilia wakihubiri injili.
Mhm. Mhm. Naam.
Ya.
Na kwa wale ambao ni washirika, ambao wengine wako chini ya hao manabii wa uongo, wengine wako chini ya wale watumishi wa kweli, labda sijui watatofautisha vipi.
Ya.
Unajua mara nyingi unapata mtu anasema mimi sasa sijui, sikujua.
Ukiona mtu anahubiri mbingu na nchi zitapita, lakini neno hii, Biblia hii haitapita.
Ehe. Mhm. Mhm.
Na ukiona mtu anahubiri kitu kinyume cha neno ya Mungu, tafuta kanisa ingine.
Mhm. Hama.
Ama uende kanisa ingine.
Yes.
Kwa sababu manabii wa uongo wengi, kile anahubiri haiko ndani ya maandiko. Hata ikiwa iko ndani ya maandiko, wanatafsiri opposite kwa njia ile hatustahili kufuata.
Mhm.
Na hiyo maisha yangu nikihubiri injili miaka za 58, hakuna siku nilihubiri injili ya uongo.
Mhm.
Nimeenda nchi nyingi nikihubiri injili, na hakuna siku hata moja niliweza kuzungumza mambo ambayo haiko ndani ya inaandikwa ndani ya Biblia.
Yes.
Na watu hao manabii ya uongo wanangojea hukumu. Na hukumu yao itakuwa kali kwa sababu ya kudanganya watu.
Mhm. Yes.
Na makanisa mengi yao wengine kwa sababu ya uongo. Watu wa Afrika ukiwadanganya wanajaa waje kudanganywa. Kuna roho ya aina hiyo, ukianza kudanganya na kuanza kuambia hivi na hivi na hivi na ufuati maandiko, kanisa inajaa.
Ehe. Mhm. Yes. Ehe.
Lakini hiyo ni kuletea watu laana.
Ukisema ukweli kanisa haijai.
Lakini hata hivyo watumishi wale waaminifu pia Mungu ameanza kuwatumia kwa njia isiyo ya kawaida, na makanisa yao yanaendelea na kupanda kilele cha juu, kwa sababu ni kanisa ya watakatifu ambao wanaelekea mbinguni.
Yes. Mhm. Mhm. Wow. Mhm.
Ya wakati huu tuko naye ni wakati wa kumwangalia Yesu ambaye ndio alianzilisha imani yetu na ndio atamalizia imani yetu, si kuangalia manabii ya uongo.
Mhm. Mhm.
Hiyo nilikataa naye.
Maana watakudanganya tu. Yes.
Yeah.
Pengine naam, tunapozidi pamoja mpendwa msikilizaji, natumai basi unapata mafunzo pale. Kwa hivyo make sure hauko chini ya Nabii wa uongo. Haya, atakupotosha.
Ya, nakutopotosha kabisa.
Naam. Pengine labda tunapozidi pale, wacha kidogo tuangazie pia wasikilizaji, unless kama una la ziada la kuongezea, maana najua una mengi tu ambayo labda jambo ambalo ungependa kusema kwa ujumla kabla tugusie maswali mawili matatu kabla muda wetu uweze kutuchenga pale.
Ninaweza kusema maandiko yanasema amebarikiwa yule asiyoenda kwa washauri wa uongo, lakini anafuata neno la Bwana, na chochote kile atafanya atafanikiwa. Ni kama Psalms 1, utakuta hiyo katika Zaburi 1.
Yes.
Kwa hivyo kile ninachokuambia, wakati huu tuko naye ambaye ni wakati mfupi, utabarikiwa ikiwa hutaenda katika washauri wa uongo, na utabeba neno la Bwana katika moyo wako. Utaona Bwana akikubariki na ulinde familia yako. Ningeweza kuambia hata familia, kila mtu alinde mwenzake, ulinde mke yako, ulinde bwana yako, ulinde watoto wako, mulindane. Na Yesu akitoka hapa duniani kuna kitu alisema muhimu sana. Amani yangu na waachia, mubakie na amani. Yesu alisema hivyo. Na ukisoma Yohana 14 ni mahali ambaye kila mtu anastahili kusoma hata on daily basis. Yaani msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu na muniamini mimi.
Yeah.
Hiyo ina maana sana.
Yeah.
Msifadhaike. Wakati utuko, msikilizaji, mahali uliko ni wakati wa kufadhaika, kufadhaika, kufadhaika. Kufadhaika haitakufungulia mlango mahali popote ya baraka. We tumainia Bwana na umuombe Bwana ukiwa uko na kitu au una kitu, endelea na kumwamini Mungu na kumuomba, na utaona mkono wa Bwana ukiwa juu ya maisha yako.
Yes. Yes. Wow, asante sana. Bila shaka twazidi pale nikiwa ndani ya studio live na Bishop Arthur Kitonga, na natumai basi mmemsikiza hapa Biblia Husema Broadcasting. Na by the way, kipindi cha Lipo Tumaini kimekuwa hewani kwa muda upi? Maana nikikuja BHB kilikuwepo. So sijui kilianza lini.
Ni miaka karibu 20 hivi kipindi cha Lipo Tumaini na Bwana alinizungumzia, na wakati nilikuja hapa AIC nikawauliza, nilikuwa nahubiri kidogo, naitwa nahubiri kidogo, lakini baadaye nikawa kuambia nataka kipindi, nianze kipindi hapa cha mimi kuhubiri kila Jumamosi kabla Jumapili, na ndio tulianza Lipo Tumaini.
Ehe. Ehe. Aha.
Waliambia unamaanisha nini Lipo Tumaini?
Yes.
Nikawaambia Lipo Tumaini ni maana yake ni lipo tumaini.
Lipo Tumaini. Yaani Lipo Tumaini maana yake ni lipo tumaini.
Lipo tumaini. Na kwa hivyo hii kipindi kikapatia tumaini watu wengi, na nikaleta wahubiri mbalimbali ambayo tunahubiri pamoja, na hata wakati siko around in the country, na waacha vijana wangu wahubiri kama Reverend Muthui, Reverend Muli, Muvengei na wengine wanakuja wanahubiri.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo si kipindi cha kuhubiri tukitereza hapa na pale. Sisi tunasimama na neno, neno, neno. Na hiyo inanifanyanga ninaombea AIC, hii broadcasting service yenu, Biblia Husema, ninawaombea sana na Mungu awabariki na muendelee kupanda kilele cha juu, kwa sababu munafikia watu wengi tena throughout the week, si Sunday peke yake.
Biblia husema hapa. Na. Asante. Amen. Yes.
Na kwa hivyo hii ni station ambayo ni Mungu aliiweka kukomboa watu na kukomboa makanisa.
Wow. Twashukuru Mungu. Naam. Pengine labda kwa SMS kidogo, naona kuna wale ambao wamekuishia birthday, wamekutakia birthday njema, na kuna wale ambao wana SMS na wanashukuru.
Asante.
Kuna mmoja hapa anasema mwambie Bishop twajengwa sana kwa kazi yake nzuri aliyoanza, pia kwa wanafunzi wake kama vile Reverend Kavoi, ukweli huweka huru. Anthony kutoka Machakos anasema kwamba kuna mtoto wako mmoja hapa anaitwa Reverend Kavoi, pia huwajenga sana.
Ya.
Naam, vile vile pia mwingine anasema pale, praise the Lord Victor, say hi to Archbishop, he is really an encouraging to the body of Christ. His testimony is a gospel on its own. Anaitwa Apostle Patrick Maithia kutoka Matuma Yesu.
Oh, Matuma Yesu.
Vile vile pia kuna huyu ambaye anasema tunampenda sana, huyo ni askofu wetu, tunampenda sana. Victor msalimie sana, huyu anaitwa Kasanga de Kasanga sawa.
Kasanga na
Anasema kwamba mbona alifukuzwa kutoka Uganda. Suzi anauliza pale, natumai ulikuwa umeuguzia kilichotokea.
Idi Amin alikuwa hataki wa Kristo.
Ehe.
Ndio alitufukuza.
Ehe.
Na lakini siku hizi niko na makanisa karibu zaidi ya 200 Uganda ya Redeemed Gospel Church.
Uganda. Wow, wow. Kwa hivyo ulianza huko karudi.
Bishop Wafula tumeordain hapo na anafanya kazi nzito nzito sana.
Wow. Kwa hiyo basi makanisa yanaendelea. Kwa hivyo injili inaendelea.
Hata tumejenga headquarters kubwa sana huko.
Wow, wow. Tunashukuru Mungu. Na kuna mmoja hapa Bishop, naona kuna mmoja hapa nambari yake inaisha na 73. Anasema kwamba mimi ni Mwenda au Mwendwa. Anasema kwamba nataka kuokoka. Kuna mmoja hapa amesikia ushuhuda, anasema tu anataka kuokoka. Kwa hivyo nikahisi labda na yeyote yule ambaye angependa kuokoka, labda unaweza kuongoza kwa ombi hilo tu.
Sikiza, funga macho, sema Bwana Yesu, okoa roho yangu.
Naam.
Nimewacha shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo Bwana, baada ya kusikia ushuhuda wa mtumishi wako, nitakufuata, nikufuate maisha yangu yote. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Umeokoka.
Amen. Wow. Wow, hakikisha kwamba kanisa zikifunguliwa aende kanisani. Itakuwa vema zaidi. Asante sana.
Amen.
Na kama umeokoka, kwa yeyote yule ambaye amerudia ombi hilo pia feel free, unaweza katuma tu ujumbe hapo, itakuwa naziangazia baadaye. Utume tu hapo sema nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo, itakuwa vema zaidi.
Amen.
Mwingine hapa moja. Hello Bilusema.
Victor, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amen.
Salimia Archbishop sana.
Archbishop amesalimika hapa.
Archbishop anaongea na Pastor Joshua.
Yes, pastor.
Tukiona watu kama hao sisi tunajisikia kuinuliwa kwa sababu hao watu ndio wametujengea msingi.
Ehe.
Na kuna jambo moja ningependa kuhimiza Bishop aweze kuliongelelea, kwa sababu nimesikia ya kwamba yeye alienda Bible school akaweza kusoma, na kuna watu huwa wanapuuza mambo ya kusoma Biblia.
Mhm. Mhm. Ehe.
Kwa hivyo ningetaka Bishop aweze kuguzia hiyo, kwa sababu kuna watu wengi nimekutana nao na wanapuuza hiyo.
Oh, mambo ya chuo kikuu, chuo cha Biblia. Okay.
Huwa wanapuuza hayo. Kwa hivyo ninaomba aguzie hiyo.
Okay.
Yaani ni mzuri sana watumishi wa Mungu kusoma katika Bible, kujifunza neno la Mungu wakati wa mwisho.
Mhm.
Mimi nimesoma, niko na degree karibu 10. Ukija hata ofisini kwangu utakuta ya theology, ingine nimepewa honorary degrees.
Wow. Mm.
Lakini zile za kusomea Biblia yenyewe niko nazo nyingi.
Mhm.
Na kwa hivyo ni vizuri hata ukiwa uko katika miaka ngapi, hata ukizeeka namna gani, unastahili kuendelea na kusoma, kusoma, kumsoma, ndio na wewe una uwezo wa kusomesha watu wengine kile unajua.
Mhm.
Biblia unastahili kuijua kabisa kabisa. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, hata ikiwa una kanisa kubwa namna gani au ndogo kiasi gani, ni lazima kuenda katika Bible school na angalau una certificate kuonyesha ya kwamba mimi nilianza kuwa na certificates long time ago, diploma long time ago.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Sasa hii doctorate na whatever else niko nazo nyingi, hata sina mahali pa kuziweka, nasomanga throughout.
Mhm. Asante. Namwona pale Imali Masi asema happy birthday Bishop, more grace and many more years to come. Asante Imali. Na utaona kuna watu wanakutakia birthday wengi. Nitasoma hizo jumbe baada ya saa 3 baadaye hizo ambazo zatumwa kwa wingi. Twashukuru sana.
Hallelujah.
Na pengine labda Bishop, pengine una jambo la mwisho tu labda la kumwambia msikilizaji.
Mimi maombi yangu ni Mungu aendelee kubariki ministry ya AIC na Biblia husema zaidi, na watu wote wa AIC muendelee na kuombea askofu kazi ile anafanya.
Amen.
This is the biggest ministry katika evangelical circles, kwa sababu nataka muwe mstari wa mbele.
Mhm. Mhm.
Ninyi mlianza kwanza, na Yesu akirudi mtakuwa mstari wa mbele.
Oh yes. Amen.
AIC nawatakia na baraka, na Mungu awabariki pamoja na Askofu Ibrahim Mulwa, ni rafiki yangu, na Mungu ambariki sana, aendelee kuwa na wisdom kama Solomon, ili aendelee na kazi yote.
Amen. Amen. Mm-hmm. Naam. Yes.
Si AIC peke yake, atakuwa anatusaidia sote watu wa evangelical.
Amen.
Mungu awabariki.
Tunashukuru sana by the way, kwa niaba ya askofu, asante sana.
Amen. Amen, amen. Amen.
Tunashukuru sana kwa ombi lako. Labda tu tunapomaliza, nafikiri msikilizaji anataka tu nene baraka kwake, maana kama father figure, na vile vile kuhusiana na hali ilivyo nchini, corona na kadhalika, kuna wengi, wengi wamepoteza tumaini. Nafikiria tu unaweza nena baraka kwa msikilizaji na vile vile nchi yetu kwa ujumla.
Hebu tuombe kidogo. Baba Mtakatifu, naje mbele zako wakati nikitoa shukurani kwa ajili ya msikilizaji.
Yeyote yule amesikia kipindi hiki wakati unaomba Bwana baraka zako ziambatane na yeye na family yake na kazi yake ile anafanya, chochote kile anafanya, Mwokozi mfungulie milango na umbariki aishi maisha marefu akiendelea na kukutumikia. Pamoja na hayo, Mwokozi aliyo hai, tunakumbuka nchi yetu, tunaomba amani katika nchi yetu na East Africa yote Baba, kuendelee kuwa na mapatano, na tunaombea rais wetu His Excellency Uhuru Kenyatta pamoja na deputy wake William Ruto. Tunawaombea wote wakae kwa amani, waendelee na kusikiza sauti yako, kwa sababu ni watu wanakupenda na wanafuata neno lako. Bwana, bariki Kenya na ubariki Kenya, tuone amani, amani. Tunakataa hii ugonjwa wa COVID-19, tunakataa kabisa kabisa, na tunaomba Mwokozi aliye hai uponye wale wagonjwa na madaktari uwabariki wote wale wanaendelea na kuwatibu. Asante Bwana kusikia maombi yangu kwa ufupi, neema yako na itoshe, katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, naomba yote, amen.
Amen. Amen. Bila shaka tunashukuru sana Archbishop Arthur Kitonga wa Redeemed Gospel Church, ingaje pia amehudumu kwingi, ana makanisa mengi, ameenda mataifa mengi. Twasema asante. Mungu azidi kuneemisha, uzidi kuishi miaka nyingi, tuzidi kuona, uzidi kuwa baraka kwetu.
Happy birthday.
Alafu twasema happy birthday to you. Na by the way, ni vizuri pia tukuimbia happy birthday, au sio? Nafikiri labda msikilizaji mmoja, hata kama muda umesonga pale, msikilizaji mmoja angepiga simu aimbe tu happy birthday kwa Archbishop, itakuwa vema, mwenye ana sauti ambayo imekubalika, au sio? Wacha mimi nianze kwanza. Happy birthday to you.
Hallelujah.
Happy birthday to you. Happy birthday, Archbishop. Happy birthday to you. Asante.
Hallelujah.
Amen. Asante sana, twashukuru. Hatuwezi maliza ila tutasema asante kwa wakati wako. Mungu akubariki zaidi na uzidi. Salimia mama.
Amen.
Mwambie twashukuru na BHB angalau tungekuwa tutapanga tu keki kule, afaa kule keki pia.
Yeah.
Twashukuru.
Don't worry. It's okay.
Asante.